Nafasi hii na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba hii ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza Mheshimiwa Waziri Dr. Faustine Ndugulile na wasaidizi wake Engineer Kundo Mathew, dada yangu Bi Zainab Chaula Dokta na mwalimu wangu Jim Yonazi kwa hotuba nzuri yenye matumaini inayoonyesha kwamba nchi yetu inajielekeza kwenda sawasawa na dunia nzima kwenye upande wa teknolojia. Tuna walakini hapa na pale, lakini lengo lenu linaonekana wazi kabisa ni kwamba mmekusudia tusiachwe na kasi ya dunia. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina mambo mawili ya kuchangia na natoa mambo mawili tu, japokuwa nina mengi kwa sababu nimekuwa hapa toka asubuhi leo. Ya waheshimiwa wabunge imekuwa ya kitaalamu na iliyojitosheleza sana. Sitaki kuijazia nzi, sitaki kuipigia miluzi mingi na sitaki kumpotosha waziri. Nafikiri ameandika mengi na anajua mahali pa kushughulikia ili kupata mwelekeo ambao tunaukusudia. Lakini jambo ambalo limesemwa na waheshimiwa wabunge wengi na mimi ningependa nilitilie msisitizo ni kuhusiana na udhaifu au kukosekana kabisa kwa mawasiliano sehemu kubwa ya vijijini ya nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka jimbo la Muheza ambapo kimsingi zaidi ya nusu ya jimbo la Muheza aidha lina mawasiliano dhaifu sana ya simu ama hakuna kabisa. Kuna mahali ukiambiwa mtu yupo alafu ukampata kwenye simu, unaanza kumuuliza kwanza kwanza unatumia simu ya aina gani mpaka inapatikana hapo ambayo inaweza kushika mtandao kibabe namna hiyo. Kwa hivyo tuna tarafa nyingi, tuna kata nyingi, vijiji na vitongoji ambavyo havina kabisa mawasiliano. Kwa mfano tuna kata ya Kwezitu iliyoko tarafa ya Amani, sehemu yake kubwa haina mawasiliano. Lanzoni kule kwa Mingoji hakuna mawasiliano. Kiwanda na Mangubu kwenye kata ya Tongwe hakuna mawasiliano. Magoroto na Ufinga, Mtindiro, Kwemhanya, Kwebada, Songa, kwa Fungo, zote aidha hazina mawasiliano kabisa ama mawasiliano ni dhaifu sana. Mimi binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kijijini kwangu, yani simu inakuwa ni ya kuchezea gemu, ama kama unataka kufanya shughuli yenye manufaa kwenye simu hiyo huo umesha download kitabu uende ukaitumie kusomea, lakini swala la kuitumia kwa ajili ya mawasiliano halipo kabisa. Sasa mimi nimwombe Mheshimiwa Waziri, sitaki kulalamika tu na kuliacha hili swala linaelea, kwa sababu najua kimsingi operators wetu wanafanya biashara na pengine wanasema kwa sababu ya gharama ya kusimika aidha minara hii na gharama ya kuiendesha inawafanya wasifike baadhi ya sehemu. Lakini najua Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu, nyinyi ni watu wa kisasa sana. Mimi katika pitapita zangu nimeshakutana na baadhi ya watu ambao wanatoa teknolojia mbadala ya kufanya shughuli hizi ili tupate matokeo haya haya tunayoyalilia na wananchi wote waweze kupata mawasiliano kwa kadri inavyotakikana. Mheshimiwa Waziri, nikuombe swala la mawasiliano kwenye nchi hii tusilifanye kwamba baadhi ya sehemu likawa ni jambo la anasa. Kwa hisani yako na kuomba wewe na wizara yako sasa muangalie namna ambavyo mnaweza kufuata teknolojia mbadala na kuhakikisha hili swala linatatulika. Mtu alikuwa ananiambia kuhusiana na teknolojia ya Neural Wireless, na kwa jinsi gharama alivyokuwa anazilinganisha, japokuwa mimi sio engineer, nilikuwa najiuliza kwa nini tumechelewa, kwamba gharama ya kusimika minara hii ni ndogo sana. Teknolojia hii haitumii umeme ama mafuta kama zinavyotumia hii minara mikubwa ya makampuni maopereta wetu wa sasa, na uwezekano wa kufanya project ndogo ndogo kwa ajili ya kutatua kero za sehemu husika ni mkubwa vile vile. Kwa hiyo naomba muangalie namna ambavyo tunaweza kufuata teknolojia hii na nyingine nyingi za aina hii. Najua ziko nyingi na nyinyi ni watu wajanja, watu wa kisasa, mnaweza kuzipata kwa sababu mmespecialize kwenye wizara mnayoishikilia, mnaweza kutupatia ufumbuzi.
Narudia tena Mheshimiwa Waziri, tusiache mawasiliano ya kueleweka yakaonekana ni kitu cha anasa kwenye nchi hii. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la YouTube. Nimekuwa kwenye bunge lako tukufu hili toka asubuhi na nimesikiliza michango mingi. Nimefurahishwa na concerns za wabunge wengi kuhusiana na mapato yanayopotea ya serikali na wasanii husika kwenye makusanyo ambayo yanaweza kupatikana kwenye mtandao wa YouTube. Kwanza niseme kwamba ni kweli YouTube ina hela, lakini kuna misconception kubwa. Sio hela hizo ambazo waheshimiwa wabunge wengi wanaziona. YouTube ni miongoni mwa platforms ambazo zinafanya shughuli ya kuuza mziki, streaming, lakini sio peke yake. Kuna platforms nyingi ambazo zinafanya shughuli hii, na kimsingi platforms ambazo zinapatikana kwenye nchi hii, YouTube ni ya mwisho kwenye kuingiza mapato, yani inalipa kidogo kuliko platform zote. Nitakupa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, YouTube kwa views milioni 1 kwa nchi yetu inalipa kati ya dola 400 na 500, kwa sababu kimsingi YouTube inalipa kutokana na nchi ambayo aliye-upload yuko. Kama kuna nchi nyingine ambazo zina matangazo mengi yanaweza kuwekwa, wanalipwa zaidi. Kuna mahali wanalipwa mpaka dola 1,000 kwa views milioni 1, lakini kwetu ni kati ya dola 400 na 500 kwa views milioni 1. Wakati Spotify wanalipa kwa namba hiyo hiyo ya views kati ya dola 7,000 mpaka 10,000 kwa streams hizo hizo. Tofauti ya YouTube na hizi platforms nyingine ni kwamba YouTube yenyewe ni visual, hizi nyingine ni unaweza kusikiliza peke yake. Kuna Spotify, kuna Apple Music, kuna Napster, kuna Deezer, Tidal. Zote hizi zinafanya shughuli hiyo hiyo na zinalipa zaidi ya inavyolipa YouTube. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa, tusitoe tu macho kwamba YouTube ndio platform peke yake inayolipa. Kuna sehemu nyingi ambazo wasanii wanaweza kupata kipato kikubwa na zinatakiwa kutolewa macho. Kimsingi YouTube inabidi kuwa na aggregator, lakini nchini kwetu hatuna aggregator hata mmoja. Sasa nilimsikia mheshimiwa mmoja asubuhi anaongea, ameliweka kama ni sehemu, yani wasanii na content creators ni sehemu, ni kosa lao, ni ufahamu wao kuwa mdogo. Sisi wengine tumejaribu kuhakikisha nchi hii inakuwa na aggregator kwa miaka karibuni minne mitano iliyopita. Sio swala la rahisi, haliwezekani kirahisi rahisi. Pengine nimuombe Mheshimiwa Waziri, kama tunataka kuwa na aggregator, basi serikali iingilie kati, jaribu kuharmonize haya majadiliano kati yetu na YouTube, tuone kama tunaweza kupata aggregator kwenye nchi yetu, kwa sababu kimsingi Afrika Mashariki na Kati pekee yote aggregator ni mmoja tu, Mkenya, Ngoma VAS, lakini wasanii wote wengine wanatumia Believe ambayo ni ya Ufaransa, agent wao ni Zeze ambao wako Kenya, Spice Digital ambayo ni ya South Africa ambayo agent wao kwa hapa ni Mziki, Menta Music ya Nigeria ambayo haina agent hapa, na Ngoma ambayo ni ya rafiki yangu Clemo ndiyo ya Kenya. Lakini kimsingi sisi hatuna aggregator, na watu wengi na wafahamu nikiwemo mimi mwenyewe tumejaribu kupata aggregator kwenye nchi hii, imeshindikana. Ndugu zangu wa Wasafi watakuwa mashahidi. Diamond Platnumz najua alienda mbele mbele sana, lakini kuna mahali alikwama, mpaka leo hana hiyo huduma. Sasa niombe serikali yetu iangalie namna ambavyo inaweza kulinda content creators wake, lakini pia na walaji, yani watazamaji na wasikilizaji wa kazi hizi zinazowekwa kwenye mitandao. Marekani kwa mfano, Marekani YouTube kwa mfano, ukiwa na views zinaonyesha kabisa nyimbo imesikilizwa mara ngapi nchi gani. Kwa hiyo Marekani wao wameweka, wanachukua kodi asilimia 30 ya nyimbo zote zinazosikilizwa, content zote zinazoangaliwa ikiwa zimeangaliwa nchini Marekani. Yaani wao wanachukulia kwamba kama mlaji ni Mmarekani, basi ametumia facilities zetu kuona kwamba anatumia hii YouTube. Kwa hiyo asilimia 30 yetu tunaitaka. Sasa mimi ningeishauri serikali, sisi na sisi tuna wasanii wetu wengi na wasanii wa nje ambao wanaangaliwa hapa.
Kwa mfano DJ Khaled akiangaliwa Tanzania, si inakuwa inaonekana kwamba ameangaliwa mara ngapi? Na sisi tupate pasenti yetu kama sio 20, 30, lakini tuichukue. Kwa nini Wamarekani wachukue asilimia 30 na sisi tusipate hata pasenti 1 wakati walaji ni wa kwetu? Fedha walizotumia na facilities walizotumia ni za kwetu na sisi tunastahili fedha hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna platforms nyingine nyingi ambazo ni plugs ambazo wasanii wetu wanaweza kuweka mziki wao na wasikatwe hata si kitu kimoja, yani wasipite kwa hawa aggregators. Ndio maana kwa sasa tumepunguza sana hii kufuatilia kuwa na aggregator, kwa sababu tunaona kwamba kuna namna mbadala tunaweza tukaendesha shughuli zetu bila kuwa na hawa aggregator. Kwa mfano TuneCore wanakuchaji kwa wimbo unao upload ama album na dola 10 ama dola 100 kwa album, na unapata ingizo lako lote ya nyimbo zako namna ambavyo.
Na kuongeza sekunde 20.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo nihitimishe kusema kwamba ningeiomba serikali hasa Wizara ya Mawasiliano ya Habari na Mawasiliano ya Teknolojia iweke dawati maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu wetu hasa wasanii na content creators kuhusiana na ufahamu wa masuala haya, kwa sababu tunapoteza pesa nyingi na tuna vijana wengi wa Kitanzania ambao ufahamu wao kwenye masuala haya ni mkubwa, wanaweza kutusaidia kutuongezea pato la taifa. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Asante na Mheshimiwa Waziri, hiyo app ipo, average revenue per viewer. Kila viewer akitizama ina gharama yake. Kwa hiyo wasanii hao watapata pesa, mapato mengi sana. Na ndio maana tunasema kuna ile digital acceleration. Hiyo ndio kitu muhimu sasa hivi, na nyinyi mwembark on that. Tunakwenda.